رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت.
Habari yako?
Nzuri.
Tunakuitaje?
Naitwa Madam Aisha.
Yes.
Aisha Abdullahi.
Yeah.
Mimi ndio principal Imenti North Muslim Girls.
Yes.
Ambaye iko hapa Imenti North. It's one of the private school and the best performing. Yeah, like, for the last 2 years we have been, even 3 years we have been doing well. Like last year we have been position 3 in sub-county, and even in private schools we are the best.
Yes.
And it's a institution which is here to mold the students. And we are having Muslim girls here, and it's not only Muslim girls, we also invite even any other faith, and we respect all of it. And we are having also madrasa sections, we are having tahfidh sections, and it's a place for any Muslim student to be. Today we are having a prize giving day.
Yes.
We are celebrating the success of our school.
Thank you.
For the last 2 years, whereby we have invited the former students and we also award them. And we have invited the parents also to celebrate with us the successes that we have achieved so far. Yes, that is all about the today's event.
Oh, thank you so much.
Yes, thank you.
I wish you well and all the best in your school.
Thank you.
Thank you.
عشقا فأتيت إلى حبيبي، فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي، يا نبي الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي، يا نبي الله، يا رسول الله. قلب بالحق تعلق، وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه، فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ، اقرأ يا محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي، يا نبي الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي، يا نبي الله، يا رسول الله. يا طيبة جئتك صبا، لرسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي.
Wakurugenzi wale wote tuko na wao, mwalimu mkuu, naibu wa mwalimu mkuu, walimu wenzangu, wazazi wapendwa na wanafunzi, good afternoon. Kwa wazazi, Jina langu naitwa Mr. Joel, a teacher in this school teaching biology and mathematics. I shall take a program for a bit before I welcome the other side. Nataka kwenda direct to the program, na jinsi unavyoona imeandikwa, unaweza soma uone we are a bit late. Ukiangalia kopo lako la saa na saa hizi tuko, unaona tumechelewa kiasi, lakini nataka kuomba tutaharakisha na utaweza kufika mahali unapoenda na njia iliyo salama. Kwanza niwashukuru kwa kufika. Kila mtu jisikie ukiwa huru na jisikie ukiwa mahali ambapo unakubalika. Jisikie ukiwa mahali ambapo unakubalika. Kwa wanafunzi wenzetu wale wanakuja saa hizi, wale walifanya mtihani mwaka uliopita, karibuni sana. Nyinyi ni wageni wetu wa heshima, tunawapea mkono wa tahania. Karibuni sana. Nataka kuchukua nafasi hii nianze na Quran recitation ambayo tutaongozwa na wasichana watatu, Ridwan Form 3, Safia Form 3 and Fati Form 3. Please welcome and you do first. Welcome and you do first.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون؟ قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين. وقيل لهم أين ما كنتم تدعون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون. صدق الله العظيم.
The next thing, nataka tuende kwa maombi. In this school, kwa hii shule tumebarikiwa na sheikhs ambao wanaongoza wasichana wenu kwa maombi na maadili, na ningetaka kualika mmoja wao, yaani Sheikh Ahmed, aweze kutuelekeza katika maombi ndio tuweze kuenda hapo mahali pengine. Sheikh Ahmed, karibu sana.
المرسلين، والحمد لله اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا مطرودا ولا محروما. اللهم إنا نسألك خير المسألة، اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير العلم وخير العمل وخير النجاح وخير الحياة وخير الممات، وثقل موازينا واغفر خطيئاتنا وارفع درجاتنا وحقق إيماننا، ونسألك العلى من الجنة. اللهم بدل عسرنا يسرا، اللهم بدل عسرنا يسرا، وضيقنا سعا، وضعفنا قوة، وخوفنا أمنا وسلاما، واستقرارا لنا ولسائر المسلمين يا رب العالمين. اللهم يا خير الراحمين ارحمنا، ويا خير الرازقين ارزقنا، ويا خير الناصرين انصرنا، ويا خير الفاتحين افتح لنا أبواب رحمتك كلها، ويا خير حافظ احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم أغننا بالعلم، اللهم أغننا بالعلم، وزينا بالحلم، وأكرمنا بالتقوى، وجملنا بالعافية يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na uhuru, amani na undugu, raha tupate na ustawi. Amkeni ndugu zetu,
tufanye sote bidii, nasi tujitoe kwa nguvu. Nchi yetu ya Kenya tunayoipenda, tuwe tayari kuilinda.
Thank you.
Appreciate the girl, please. Tumkaweze kumkubali kwa makofi yetu. Asante sana Fauzia. Asante sana. Hapo tumefika, tunaenda kwa Journalist Club. Tafadhali mkaweze kuharakisha, muweze kuja haraka. Journalist.
Welcome to Shimal Royal Media Services, where you get hot and spicy news. These are the headlines.
Additional of new programs by Ifrah Siad, the end of midterm exams and new election prefects by Arafa Milan, finishing our midterm exam by Iman Jerry, trips for the Form 4s by Fauzia Ahmed. We start by additional of new programs by Ifrah Siad.
Yes, there are new programs. Thanks to our administration, where every Friday from 12:40 to 1:20, where we get guidance and counseling. Yes, there are new programs. Thanks to our administration, where every Friday from 12:40 to 1:20, where we get guidance and counseling. Not only Friday, also on Sunday in the afternoon. Our ustaz from the madrasa gives us advice and teaching according to Islamic religion. Thanks to Allah. I, as your reporter, Ifrah Siad from Shimal Royal Media.
Thank you. The end of midterm exam and new elected prefect by Arafa Milan.
Well, the end of the second term arrived and passed by. Now being in the third term, our school administration chose girls from amongst us and give us the chance to lead others to straight path, but we should not forget to thank Allah because this is only happened by His will. We thank the prefect who came before them, And hope for gradually changes and better guidance from them upcoming prefect. Thank you and welcome to the board of prefects. I am your news reporter, Rafa Milan Jafar from Shimal Royal Media Services. Thank you.
Finishing our exam by Iman Jerry.
We here in our school have already finished our midterm examination yesterday. We have been so relieved. Also, speaking of exams, we acknowledge that in this year, both Form 4 and Form 3s will be sitting for their national examination, and so we wish for them success and pray to Allah to guide them and grant them success in their examinations. Trips for the Form 4s by Fawzia Abdul Hamid.
Also, the Form 4 trip which was last Saturday for sure, they truly enjoyed themselves. As the saying goes, too much of everything is poisonous, so they also needed a break.
Quote of the day: many of life's failures are people who did not realize how close they were to success and when they gave up. For more hot and spicy news, follow us on Instagram, Shimal Royal Media Services, Facebook, Shimal Royal Media Services, and Twitter, Shimal Royal Media Services. Thank you.
Waliolala amkeni, walosimama ketini, walo mbali songeni, maana hapa mbele yenu ni wanafunzi kutoka kidato cha pili kusini, tayari kuwatumbuiza kwa shairi lenye mada
Ni Imenti Kaskazini, kisiwa cha maarifa.
Lenye mada
Ni Imenti Kaskazini, kisiwa cha maarifa.
Makinikeni na burudikeni. Karibuni Imenti, shule tunayoienzi, nyumbani kwa wasomi na kukuza vipaji. Wanafunzi tumejizatiti kwa udi na ambari. Ni Imenti Kaskazini,
kisiwa cha maarifa.
Kama kipungu tuko angani, tunaangaa pembe zote, katika dini na pia elimu, nyuma katu haturudi. Tunasifika Kenya mzima kwa nidhamu na hekima. Ni Imenti Kaskazini,
kisiwa cha maarifa.
Baraka tumejaliwa na aliye juu Maulana, walimu waliohitimu na wenye uzoefu darasani. Kwa ushawishi faafu hatuna budi kushukuru. Ni Imenti Kaskazini,
kisiwa cha maarifa.
Kwa mavazi tumejisatiri, heshima kuidumisha, dini katuelekeza, watii wanaotuelekeza. Asanteni kwa kufika, wenyeji wamepona. Ni Imenti Kaskazini,
kisiwa cha maarifa.
Mwishi salama kama mlima Kenya, walimu wetu tunawaombea, mwishi salama kama mlima Kenya, walimu wetu tunawaombea, mwishi salama kama mlima Kenya.
Next group tunaenda kwa Mumina by Anashid, with Anashid.
Niko katika kidato cha tatu tayari kuwakariria anashid lenye mada kuwakaribisha siku ya leo. يا من أتيت جئت حبنا، أسعدتنا وجمعت شملنا، أنت هدية من الله لنا، بعد الفدار لا تهول السر، تلك السرور والهنا، حمدا يا تان يا ربنا. Prize giving day, let's enjoy this happy day. Prize giving day, come on, let's celebrate. Prize giving day, let's enjoy this happy day. Prize giving day, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate. Allah, Allah, thank you for this day. Feeling so good, smiles and greetings everywhere. Prize giving day to everyone out there.
And celebrate. Today's the day, so come on and time though. Sometimes the world takes us so far, through miles apart. Stay in my heart. Oh, prize giving day, let's enjoy this happy day. Prize giving day, come on, let's celebrate. Prize giving day, let's enjoy this happy day. Prize giving day, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate. Allah, Allah, thank you for this day.
نحن طالبات في مدرسة الإيمنتي نورث ونقدم لكم الأناشيد باللغة العربية. الموضوع: الموضوع: شكرا.
أمي. أمي. جنت الدنيا يا أمي تحت أقدامك مناي، كل نبضة تحت يما يا حبك يا غلاي. جنت الدنيا يا أمي تحت أقدامك مناي، كل نبضة تحت يما يا حبك يا غلاي. كيف بوصف لك شعوري وسط حبي يا وفاي، مهما رتبت المعاني في حرفي يا سناي. جنت الدنيا، جنت الدنيا، جنت الدنيا، جنت الدنيا يا أمي. انت صبحي، انت ليلي، انت أرضي مع سماي، انت عطري، انت حبي، انت أنفاسك شذا. انت صبحي، انت ليلي، انت أرضي مع سماي، انت عطري، انت حبي، انت أنفاسك شذا. جنت الدنيا، جنت الدنيا، جنت الدنيا، جنت الدنيا يا أمي. منه غيرك ضم همي قبل ما يسمع نداي، يا حبك يا حبك هذا صوتي ما سدى. منه غيرك ضم همي قبل ما يسمع نداي، يا حبك يا حبك هذا صوتي ما سدى. جنت الدنيا، جنت الدنيا، جنت الدنيا، جنت الدنيا يا أمي. Pepo ya dunia ni mama alonizaa kanilea, kanifunza kila jema ya akhira na dunia. Pepo ya dunia ni mama alonizaa kanilea, kanifunza kila jema ya akhira na dunia. Namuombea salama, awe na njema afia, na ifikapo hatima mema kujiondokea. Pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia ni mama.
Wewe ni pumbao langu, niingiapo tabuni. Wewe ndiye nuru yangu, nipoteapo gizani. Wewe ni pumbao langu, niingiapo tabuni. Wewe ndiye nuru yangu, nipoteapo gizani. Nakuombea kwa Mungu asubuhi na jioni, ubarikiwe mamangu uwapo ulimwengu. Nakuombea kwa Mungu asubuhi na jioni, ubarikiwe mamangu ulimwenguni.
uwapo
Pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia ni mama. Ndiwe penzi, ndiwe hubi, kulikoni kila mtu. Uniitapo habibi, wengine kwangu si kitu. Ndiwe penzi, ndiwe hubi, kulikoni kila mtu. Uniitapo habibi, wengine kwangu si kitu. Pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia ni mama.
Na tunawapongeza sana mama, na tunasema asanteni sana. Twende kwa Swabrina. Swabrina with a poem. That is Swabrina from
This is what Imenti made me. In front of you is Sabrina Mohammed, ready to present to you a poem entitled Education, the Key to Success. The key to freedom, the passport to success, the inheritance of no stress, the pillar of a kingdom. Education is the best property to have.
It's the only assurance for a better future. Thanks Allah for giving me education. Mama told me education is the best, for it makes one a relevant person in life. Now I know what she meant. I have overcome my discrimination. Thanks, Mama, for your consideration. Education is important in our lives. It may cost you, but never lost you. Friends may betray, but education will not. Value it in your life. Knowledge is a great power, but vanity when not applied. Disgrace when bought with money, and useless when the mind remains unpolished. Expensive, thereafter enlightening. Bitter to get and sweet to have. But yes, we must. This case will last. Imenti my school, the best of all. I have completed my case. Sabrina.
الأمهات والآباء والمعلمين والضيوف الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمامكن طالبات من فصل الثاني نقدم لكم أناشيد حول مرحبا واستمتع. وفي علم لنا نور نصير به في دنيانا، تقوم به حوائجنا، تحل به قضايانا، تضيء به بصائرنا، تساع به وصايانا، نلقنه لأولاد فتيات وفتايان، ونقذف من ثمر الفكر أشكاله وألوانا، ونأخذ منه أشياء ونرفض أخرى أحيانا. فبالفكر وبالعلم يصير المرء سلطانا، ويعبد ربه الحق ويلقى منه رضوانا. به أضحى ابن عباس يفوق القوم تبيانا، ألا بالعلم ينتسم ونأخذ منه برهانا. والثاني ماذا؟ أحب الناس أولادي، أحب الناس أولادي، ومن بالقلب غاياتي، أعلمهم وأكرمهم ليصبحوا رجالات، أوليني جانب التهم وأدني كلهم ذات، أساوي بينهم عدا بنينا أو بنايات، أساوي بينهم عدا بنينا أو بنايات، أعودهم على الأخلاق أحسنها بعيدات، أقاسي أجلهم وعرا ليحملوا رسالات، أريهم أحسن الذهب وأبعد عنهم القاتل. هل تعلمون تحية عند الخروج إليكم؟ أنا رأيت جميعا قلت السلام عليكم، قلت السلام عليكم، قلت السلام عليكم، قلت السلام عليكم.
Asante sana, asanteni sana. Next group we shall have Iman, Jerry and Rahama.
Wabarakatuh. In front of you are Iman and Rahma, ready to present for you a song entitled I Love My School. We are climbing a ladder. The ladder has 1, 2, 3, 4.
Do you hear me?
Yeah.
Do you hear me?
Yeah. My school is Imenti. I love it here. I love it here. With a beautiful place, a beautiful face, and a beautiful sky. Ah, I love my school. Ah, I love my school. Ah, shall I sing? Hey, shout so high. Hey, clap for me. Hey, clap for us. Hey, one more time and sing with us. Shall I sing? Hey, shout so high. Hey, clap for me. Hey, clap for us. Hey, Imenti should rise so high, aiming up and up. Our school should always fight, aiming high and high. In terms of knowledge and discipline, up, up, up and up. Ah, I love my school. Ah, ah, I love my school. Ah. Hello parents, what do you say? I'm fine. Hello students, what do you say? Hello teachers, what do you say? Ah, I love my school. Ah, ah, I love my school. Ah, you wake me up.
I go to school.
You buy my books.
I go to school.
You pay my fees.
I go to school.
You give me love. Ah, I love my school. Ah, ah, I love my school. Ah, shall I sing? Hey, shout so high. Hey, clap for me. Hey, clap for us. Hey, one more time and sing with us. Shall I sing?
Nisemayo hadharani muyatie akilini, msiyatie kampuni, mwambe hayana maani, nitolewe matopeni penye mateso ya zani. Kung'olewa masomoni, nirudishwe kijumbani, kisomo kiwe kampuni, ndipo nioze mishoni, hatima yangu gizani, nisijue hata wani, nitolewe matopeni penye mateso ya zani. Kupelekwa nyumbani, kufanyiwa ukaini, ndo nitoke utotoni kwa kijembe cha mwilini. Adabu hii na mwilini, mefanya hatia gani? Nitolewe matopeni penye mateso ya zani. Ajira ya majumbani na malipo ya mapeni, kama jela kifungoni na kuchuna sikioni na kupigwa mgongoni, kama mimi hayawani, nitolewe matopeni penye mateso ya zani. Ubakaji majiani na majitu makaini, kisha iwe sheriani, wanakwepa hatimani, na fadhaa maishani, siniache mafulani, nitolewe matopeni penye mateso ya zani. Kumekucha kulichele. Asanteni.
Aha, chini ya daraja 1105 shule ya upili ya Imenti yawaletile shairi kuhusu Burudikeni.
shule yetu.
Imenti shule yetu imejengwa Imenti Kaskazini. Sisi wazazi walimu tumeiweka moyoni, ndiyo tumaini letu na jamii ya Zetuni. Karibuni Imenti, tutafute majawabu. Ni mazingira mazuri hapa tunajisomea, wanatufunza vizuri walimu tukiendea, chakula chetu kizuri na bweni la kulalia. Karibuni Imenti, nuru iliyochomoza. Jambo la awali kwetu kupata njema tabia, tabia silaha kwetu, tukaondoshe udhia. Jukumu hili letu sote tumeliridhia. Karibuni Imenti, matumaini ya umma. Twajitahidi kusoma, umahiri twatamani, maarifa na hekima Mwenyezi hatutuhini. Hii kwetu ndiyo dhima tulobeba Imenti. Karibuni Imenti, tunaishi kwa upendo. Mafunzo ya kidini pia hayajaachwa nyuma, dua kila siku msikitini ndio kaida na sheria. Madrasa twajitosa Jumamosi na Jumapili. Karibuni Imenti ambapo Allah ametuwezesha. Kwako twaomba dua, ewe Mola tuwezeshe, shule izidi kukua na watu wamaize. Tusome kwa kutambua ili tupate ujuzi. Ewe Mola tuhifadhi sisi na vizazi vyetu. Asante.
Rahmatullahi wa barakatuh. Mbele yenu ni wanafunzi kutoka kidato cha nne. Tuko tayari kuwaimbia wimbo kwa jina Makinikeni nasi hadi tamati.
Na Bwana Abdi, tupige makofi, tumpongeze hadharani. Yani mkuu wa shule wa Imenti, mchapakazi hachoki, anayepinga nani? Ametuvusha vikwazo, wewe nami, ona shule anavyoijenga. Walimu tunao wenye bidii, mafunzo mazuri wanatupa. Acha nikupongeze kwa yote uliyofanya. Zidi baba, tuongeze shule yetu iweze panda. Imenti basi tuteleze, kusafiri unasinzia. Achani tu niwaeleze Bwana Abdi papania. Odadi, inuka ukone, wasopenda baleto, maguma jeni. Odadi, asa inuka ukone, wasopenda baleto. Bwana Abdi ndo mkuu wa wanyonge. Aja mpole, mtu wa dini, hajachoka, tunashukuru. Amesamehe mara 70, walokosa sasa wako huru. Wana Imenti tupewe nini? Tunakufa yeye kavifufua. Kaleta nidhamu shuleni, ukileta ujanja
Ielewe. Vijana wanapata kazi tena kwa huru bila shaka. Ielewe. Hoteli kila sehemu ndo uchumi uweze panda. Ielewe. Majengo Isiolo yanapendeza, Texas ya vibanda. Ielewe. Odani mwana Abdi nuka pone. Wasopenda pale tono. Magumu chini. Odani asenuka pone. Wasopenda pale tono. Mapigo mkuu wa wanyonge. Asa sote wana Imenti tusimame imara. Imara, imara. Kwa pamoja tusonge mbele. Imara. Imenti tusonge mbele. Imara.
Tuko na head girl na tuko na deputy head girl. These days they are called president. Ama namna gani? Wanajulikana kama president. So nitaita deputy president, that is Iman Njeri form 2, aweze kupresent something. Appreciate the girl as she comes, please. Pigieni makofi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Board of Directors, the principal, the teaching staff, parents, students, ladies and gentlemen, good afternoon. My name is Iman Njeri and I am the Deputy Head Girl. I am glad this shiny and melodious morning to have this opportunity to talk to you on behalf of my fellow students on this auspicious occasion. You have turned up in large numbers in a testimony that you love this school. I will start by highlighting our success in the last years in that KCSE exams. Our candidates did better than those of the previous years. The school recorded a significant improvement. Congratulations to the last year's candidates. For the current candidates, for this year, they have pledged to work even harder to break the record. Wish you all the best and good luck in your forthcoming exams. Our candidates, remember, your vision is our mission. For parents, your vision is our mission. Thank you, all of you, for your support. This goes to the rest of the school. Help each other in every possible way. In every possible way, in schoolwork and other activities. Always remember that a candle can never lose its light by lighting another candle. Please be a candle and light your sister and brother with bright light. On behalf of the students, permit me to thank each of you for each of your support you have given us in morally, academically, or otherwise. We promise to use your resource to the disposal to the new heights of academic excellence and other related activities that we engage here at school. May Allah the Almighty bless you. Last but not least, I, on behalf of my fellow students, give a vote of thanks to the one and only director for the current development in school. By development, I don't mean physical things like buildings or swimming pool. No, but he has added a better diet to our school menu. That is, we eat a boiled egg every Monday morning and a banana on Thursday. Thank you. Also, morally,
Makofi kwa wazazi tafadhali.
he has helped us together with the school administration by giving us guidance and counseling every Friday and on Sundays. We have received moral lesson in according to Islamic religion by our ustad. We surely thank them for helping us get closer to Allah subhanahu wa ta'ala. I end my speech with a saying that goes, happiness keeps you sweet, trials make you strong, sorrow keeps you going, sorrow keeps you human, failure keeps you humble, success keeps you growing, and God keeps you going. Thank you.
In a good manner. Yes. She has reminded us of the change of diet. Wazazi mmesikia kwamba tumeimprove. Ama namna gani? The next person, this is the last in terms of entertainment, na atakuwa the head girl, the president of the school.
Allahi wa barakatuh. The guest of honor, director, principal, deputy principal, teachers, parents, and my fellow students. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Ubah Abdi, the president of Imenti North Muslim Girls. On behalf of my fellow students,
On behalf of my fellow students, I warmly welcome our guest of honor and all of you present to this year's annual prize giving day. It is true when they say hard work pays. Today, we are all gathered here to join the celebration of our sisters who have worked hard and achieved excellent results. It brings me great pleasure to be part of this wonderful event. Ladies and gentlemen, I look with great pride at our achievements. I am proud of our students and teachers. One of the fundamental reasons for our success as our school is the level of individual support from our teachers, who go extra mile in providing extra help after the formal lesson for free. Thank you, our dear teachers. We also thank the Almighty for all the great things He has granted upon us, the gift of life, the gift of our parents who have struggled to bring us to school and paid our school fees. But the question is, what have we done in return? Remember, no one can make your dreams and aspirations come true. Only you can do that. We have, however, all been very fortunate to be given the structure we need to make that happen by attending Imenti North Muslim Girls. Education is the key to success. A person without knowledge is like a beam of light in a total darkness. With knowledge, one is able to glow all over a dark room. Our parents brought us to school just because their happiness is to see us succeed in this life. We thank the last year's class for making us proud. Once again, congratulations. Do you know that you're like a pure gold hidden in a dirty ore? Think of gold for a minute, which is one of the most precious minerals to ever come from the earth crust. In its original form, you may not give it a second glance, because it is in form of an ore whose greater percentage is useless and full of dirt. For it to become pure, it must be smelted in a hot furnace of fire. It is only at this point that the pure gold is separated from dirt. You might be a gold ore now, but it is upon you to decide whether you want to go through the necessary furnace of education in order to become a pure gold. Otherwise, people may not notice the difference between you and the dirt surrounding you. In conclusion, this is an encouragement to this year's candidates. Never give up on your goals. Keep working hard because there is a prize at the end of the journey. To the prize winners, keep up the good work. Stay focused and congratulations. Thank you.
Mchapieni makofi vizuri tafadhali wazazi. Okay. So, now attention announcement. Deputy Principal ndiye ataweza kuchukua usukani kutoka mahali hapa. Nataka kusema hivi before nimalize. Pigia makofi. Okay. Na nikiwa naongea sioni Zaituni, the Deputy Principal aendelee kutoka hapo. Mimi MC wa ambaye nimewachukua mpaka saa hizi, naomba hata mkaweza kuni appreciate. Hebu nipigieni makofi tafadhali kidogo. Okay.
Can we appreciate Mr. Joel once again? Mr. Joel amefanya kazi mzuri na hiyo ni vizuri. Najua masaa imeenda sana na kuna wale wanachomeka, najua kuna watoto wanataka kuwaona. Sasa hiyo kipindi ingine tutajaribu kukimbia, si ndio? Si tunakubaliana hiyo? Sasa mimi naitwa Mr. Benjamin na I'm going to start by introducing the staff that we have here, na nitawaambia tu wasimame so that we can save on time. All of them, they will not be in a position to talk. So the teaching staff. So we have Madam Marsha, we have Madam Sadia, we have Mr. Musiri. You can be raising up your hand so that you can be, yes. There is Mr. Benson, there is Sheikh Hamed, there is Madam Catherine, Mariam, you can greet them, Madam Jadida, Madam Diana, and Madam Joy. This other side, I think they have also stayed. So thank you. That is the teaching staff that we have, and also Non-teaching staff. We have different kind of awards that we shall be giving. Kama vile unaona kwa ratiba yako hapo, tutaanzia na kuaward the current students based on their academic performance. So at that particular point, nitaalika class teachers so that they can come and read the name of the students. Then the parents who are selected to be in charge of that class will be awarding the students. Na nitaomba tuweze kufanya hiyo kitu kwa haraka haraka ili tusikae sana. So I'm going to start with the class teacher Form 1. Karibu.
The second position goes to Jawahir Ibrahim, A minus of 76 points. Then we have the third position goes to Hali Jihan, 74 points, A minus. Come forward. Then in Form 1 we have the most improved student, that is Robe Komal, with a positive deviation of 5 points. Come forward.
Naomba wakiwa wanapewa zawadi tafadhali tuweze ku appreciate. Let us appreciate the girls please. Tuweze kuwapigia makofi tafadhali. Yes, huyo ni mwanamke tafadhali. Yes, asante sana. Okay. Form 2 North. So Abdi, Yasmin Abdi. Yasmin has a grade A minus of 72 points. A minus of 72 points. With an A minus of 72 points. Where is Yasmin? Tafadhali kutaja unakuja haraka. Number 2 we have Ayana Abnasir. Ayana Abnasir has B plus of 73. I think 73 points. 70 points. B plus of 70 points. Where is Yasmin? Where is Ayan? Okay. Number 3 we have Dekas Abdul. Dekas Abdul has B plus of 70 points. B plus of 70 points. We have the most improved girl, that is Asia Mohamed Hamed. Asia Mohamed Hamed, karibu sana tafadhali. Okay, naomba mkaweze kuja karibu, mkaweze kuchukua zawadi zenu. Chukua zawadi. Okay. Ayana Binasir, position 2. Okay. Pigia makofi tafadhali. Oh, yeah. Asia, mpigie makofi tafadhali. Okay. Na pia wazazi wapigiwe makofi wakirudi sasa. Okay, asanteni sana.
Kwa majina naitwa Mr. Mula from 2 South. And these are the students who performed extremely good. Yes, as I've said, Form 2 South is the House of Champions. Position 1 went to Sumea Naserian Lengahur. Position 2, Fardosa Abdirahman. Position 3, Iman Jerry. And the most improved is Zubeda Abdi Mahali. Makofi kwao.
Nilisema tuwapigie makofi vizuri kwa roho.
The first position goes to Ridwan Abbas with an A minus of 75 points. Second position, Uba Abdi.
With a B of 57. And third position, Sumaya Abdullahi with a B minus. The most improved girl was Fatih Ibrahim, who had a positive deviation of 25.
Makofi tafadhali kwao.
Habari zenu. Na mimi naitwa Mr. Musili na I'm the class teacher form 4. The results we are giving for the form 4s ni zile ni mtihani ambao wamefanya just last week. The exam was not that bad. 32 students sat for the exam. And the mean grade of the whole class is 7.23, which is a C plus. Maombi yetu kama walimu na pia wazazi nikiwahusisha ni our class will do better, God willing. The best student in Form 4 is Rahma Mahalim. Rahma Mahalim ako wapi? Mzazi wa Rahma ako hapa? Ako wapi? Rahma kuja. Okay, fine. Huenda uulize kwa nini nimeita mzazi wa Rahma hapa. Mimi tangu form 1 mpaka form 4 sijawahi jua mzazi wa Rahma. Kwa hivyo hata mimi nimefurahia kumuona. Position number 2 went to Ishalo. Ishalo. Ishalo kuja. Yes. Yes. Marks an A minor, which was good. Ishalo scored an A minor of 71, 76 points. Naye mzazi wa Ishalo ni mgani? Oh, good. Wow. Ishalo has a positive deviation of 5, which was good. And the third position went to Aisha Mohammed. That is good. Aisha Mohammed. Ah, good, good. Aisha Mohammed take the third position with a B plus of 67 points and a positive deviation of 2. Na sister? Eh? Hakuna? Okay, that is good. Those are the results we had for the form fours. Sasa nawatuma wazazi mwende mkatuombee kwa ule mtihani ambao tunaenda kufanya, tufanye vizuri. Asanteni.
Most improved.
Eh? Oh, Was Nasra Haiza. Good. Nasra is the most improved in Form 4 class. Okay, good. Sasa kabla nimalize, kuna story nitawapea. Now, nataka ufikirie uko na shoka. Ukiwa na shoka, unakaribia mti, uanze kukata mti. Unakata siku ya kwanza, mti unakosa kuanguka. Unakuja siku ya pili na ile ile shoka tu, unakata mti, unakosa kukatika. Siku ya tatu ukakata mti, ukakosa kufanya nini? Sasa Form 4 wako kwa mara yao ya nne kukata mti wao, na sisi tunaamini ya kwamba watakata huu mti na utakatika.
Students also appreciates our teachers for teaching them well so that they can pass. Let's appreciate our teachers also. Now, before we go to now our guest of honor, that is the former students, let's our guest there, yes, those are our guests. This is the prize giving day, so they were our guests. Our guest of honor is here, but also those former students are our guests. Before that, najua wazazi mnaelewa, we have the secular education, that is what we have awarded, na hata tuko na madrasa na tahfidh. So mahali tunaenda, we also want to award the students who have done well in madrasa and tahfidh. And in that stage,
Our guest of honor, our director, the teachers who are my colleagues, the parents and the students, Assalamu alaikum. Okay, we are awarding madrasa again tahfidh. Madrasa, we have Fasul Awal, Thani and Thalith. And while tahfidh, we have three classes. And as I call the name, please girls come out very fast. Fasul Awal of Malim Adam, class number 1, Asiya Muhammad. I want one parent to come here and assist. Uba Abdi, number 3. Mumtaz Kasim. Faslu Thani of Maalim Abdullah, number 1, Rahma Ad Abdi. Number 2, Saman Muhammad Saman. And number 3, Hawo Boku. Okay, Faslu Thalith, we have number 1, Mumina Hussein. Very fast, Mumina. Number 2, Tausi. Number 3, Marlia. Marlia Hassan. Wait, very fast. Can you run? Yeah, movement by running. Marlia, yes, Marlia. We start with the Sheikh Ahmed class. No, still Tahfidh Maalim Adam. Safia Alio, number 1. Fathi. No, not Fathi.
Alio. Shukran, jazakallah khair.
Deqa and Kauthar Faisal. Haraka. Kauthar Faisal.
Kausar.
Kauthar.
Shukran, jazakallah khair. Deka Muhammad. Safia Ahmed.
Safia Ahmed. Safia.
Safia. Shukran, jazakallah khair.
Fathi.
Fatih Ismail.
Fathi.
Congratulations. Samira.
Okay, another tahfiz. Jawahir Ibrahim. Rahma Omar and Rian Qasim.
Jazakallah.
Barakallahu fikum.
Thank you so much.
Sasa tunakaribia tamati ya sherehe yetu. We are almost there and thank you for your patience. Kuna kitu moja nitasema kabla tuite our former students. Kama wazazi mmekuwa makini wakati wa kupeana zawadi zetu, na nitaomba wanafunzi wetu tukuwe watulivu. Kama mmekuwa makini, tumewapatia zawadi wale watoto watatu wa kwanza, na kuna mtoto mmoja tumepatia zawadi the most improved. Hiyo inamaanisha hata kama mtoto alikuwa chini kabisa, lakini akaongeza, tunampatia zawadi. Hiyo inamaanisha kati ya hao watoto wako hapa wote, kila mtu ako na uwezo wa kupata zawadi. Sio ni ukweli? So you appreciate those who have improved. Yes. And in fact, one of the things that we have observed, hiyo top 1, 2 na 3, in most cases inaweza kuwa ni wasichana wale wale tu wanakuanga wanachukua. Lakini hiyo ingine ya most improved, hakuna wakati mmoja imechukuliwa, hakuna wakati mbili imechukuliwa na mtoto mmoja. So they can be competitive and every one of them can be awarded. I want to move on to our former students who are our guests today, our chief guests. Those are the people who have made us to gather here today. So those are the people who have made us to gather here today. But before I just welcome those former students, performance cannot be attained if there is no discipline. So in our education, the secular education, the religious education, we are also so concerned about the discipline of the students. So at this point, I will call one of the students who is the most disciplined students. After these teachers evaluated, out of our disciplined students, all of them, they are disciplined. But there is one who is most improved, and that is Mwanaisha Hassan, Form 4. She is a Form 4 student. Yes. The next one is the cleanest girl. Out of these clean girls, there is the cleanest of all. There is Neima Yusuf from 2 South. Neima Yusuf. Neima Yusuf, harakisha.
Yes. Mzazi wa Naima Yusuf ako karibu. Yes, the parent to Naima Yusuf, very good example to the rest. Naima Yusuf, appreciating them. You see, they are appreciating the rest. Yeah, they are appreciating the rest. So I want to go direct to now our former students. We have invited a number of them. And in reference to their performance, the candidate class of 2019 managed to get a mean of C plain, where 9 of them went to university. 2020, they also managed a mean grade of C plain of 5.8. Still, 9 of them managed to go to university. The results that have been led by Mr. Musiri here, which is our candidate class this year, have earned them the and above.
Yeah.
That is very good, because if they can manage that C plus and above, then we shall be having a positive deviation. So I'll go straight to our former students, those people who had made us today to have these celebrations. So wherever they are, I want to acknowledge them, all our former students. Where you are, you can stand for your acknowledgement. Tusimame, mahali wako. Yes, a number of them. So thank you very much. But now, Amdi Isaac. Amdi Isaac, karibu. Then there is Yasmin Lobe. Yasmin Lobre. Tuharakisha tafadhali. Then Sharon Gasheri. Sharon Gasheri. Tuharakishe. These ones are being awarded by Ibrahim. Thank you very much. The rest for 2020 class, Asmahan Aden, where are you? Yes, tuharakishe, Saitun Suleiman, and then Nasla Ibrahim. All those other former students who managed to come after this celebration, pass through the principal's office, and you are going to get your award. And then Madam Asha. Thank you, thank you, thank you. Yes. Thank you, Madam.
Mr. Benjamin, angalia.
Yes. Thank you, thank you, thank you.
Safi. Muhimu sana. Haya. Haya. Haya.
Then from there we have got our director and Mr. Abdi, and those one are going to be awarded by our president of the school and the deputy president. Yes, hao wawili wakuje, they award our directors.
Ngoja, ngoja. Haya. Safi.
From now, I want us to go to the speeches, and the first person to give us speech is Madam Sadia. Welcome, Madam.
Honor our director, teachers, parents, and the students. Assalamu alaikum once again. Mine is to first welcome you to our school. Welcome to Imenti North Muslim Girls. My name is Madam Sadia. As been known here, I'm a deputy principal in charge of discipline. When we say discipline, how your girls walk, how they dress, how they keep themselves, everything is about discipline. And alhamdulillah, we have wonderful girls. And We are not tired of correcting and guiding them. We need also your assistance on that job. Tunahitaji wewe kwa hiyo kazi pia. Vile tunawaweka, vile tuna, hatuwafunzi peke yake, tunafunza pia namna ya kukaa nyumbani. Involve them in the work at home. When they come in Form 1, there are those who don't know how even to wash their clothes. We are able to nurture them, and now they are doing good. When it comes to their dressing, these are Islamic institutions. Please, parents, especially the mothers, look at how the girls are dressing. This is what I'm asking you, because this is the problem we have ever since. And we are not, as I said, we don't get tired. We keep on correcting. Na ingine, the timekeeping during reporting time. Please, even that one, follow up your girls. We as a school, we normally bring to you these girls at the closing. Kuna basi inawaleta. But when they're coming back to school, kuna wale wanakuja wamechelewa, we don't, and the parents, they don't even bother to call. Piga simu, uliza kama mtoto amefika na amefika saa ngapi. Wacha tusaidiane hapo. Hii ni mtoto wa kike, sisi wote tunawajibika, tunaambiwa kullukum ra'i wa kullukum mas'ul. Wacha tukue kwa mas'ul kwa hiyo sisi yote. Masaa ni chache, siwezi ongea zaidi hapa. Leo ni siku ya furaha, tunawakaribisha. But as a in charge of discipline, nataka pia wazazi wetu tuzingatie hata tukiwa hapa. We wait for your girls to come to you to maintain the order of the day. And I'm seeing, when we said we need parents, tunahitaji wazazi. Nikisema wazazi, wazazi. And I don't have anything against the young boys here, but we have our girls. And sisi ni Waislamu. Nataka vijana wako hapa, mchunge even after here, I'm right behind you. You came here to visit. You came here to visit your sister. Please stick to that one sister of yours. Other girls are not your sisters. Keep distance. Don't make my work hard because I'll be up to your neck because sitakuwa ni amana ninatunza. Sawa? Karibuni sana na asanteni kwa kuamini sisi na wasichana wenu. We are taking care of them. Tunawasukuma kwa madrasa na Quran. Wakienda nyumbani pia, please insist on them praying and reading Quran. This is what guiding them all through. Thank you so much and jazakumullahu khair.
Thank you, Madam Sadia. Appreciate Madam Sadia once again. So the next speaker I want to invite is the parent representative chairman, Mr. Roble, so that you can say the principal to say something. But before that, I'm just going to make one announcement. I'm a deputy principal in charge of academics, and when we talk about academics, we read, and we read books. So we issue your girls with books here. Apart from a number of some revision books, those other course books, we issue them. So there are some of the students, tukiwapatia na ile notes, hawakuangi wanafikisha nyumbani. So if your daughter has lost any book, before you leave, we have invited the publisher there. Kindly make sure that that book has been replaced ili tusikae tukisumbua huyo mtoto, waendelee kusoma mzuri. Apart from the replacement of those books, the publishers, they have got revision books. So we encourage the parents, kindly, you can buy for them. Okay, we provide the course books, but those revision books, we may not provide all of them. So we request you, you can buy for them so that we can have something else to celebrate. Today we are celebrating good performance, but without those good revision materials, we may not have anything else to celebrate thereafter. So at that point, I welcome Madam. Karibu, Madam.
Mheshimiwa Director wetu Mr. Abdi, walimu wenzangu, wazazi, wanafunzi.
Salamu alaikum. Kwanza kabisa nitachukua fursa hii kushukuru Mwenyezi Mungu ya kuwa ametuwezesha kuweka siku kama hii, kuwaita na kusherekea kufaulu kwa shule yetu. This success of our school. So sherehe yetu hii ya hapa leo ni kusherekea shule, performance of our students, our former students. Hatungeweza kufanya hivyo wala hatungeweza kufaulu bila Mwenyezi Mungu. Wanafunzi wametia bidii, walimu wakatia bidii, na nyinyi wazazi pia mkatia bidii yenu kuhakikisha mwanafunzi wako yuko shuleni, kulipa karo kwa wakati na kuhakikisha ya kuwa amepata kenye anahitaji. Kwa hivyo sote tuliungana, ndio maana siku ya leo ikapatikana, tukawa tunasherekea the success of our students. Ya pili, nawashukuru sana. Tuliwaita mkasikia na mkafika, na mmefika kwa idadi nzuri, yani good number of you, you have turned up. Though wazazi wetu wako wengi zaidi, lakini mumejaribu. Naelewa you have your own tight schedules here and there, but mumeibana mkafika hapa, pia tunaishukuru. Madhumuni ya siku ya leo tumeafikisha. Madhumuni ya siku ya leo tumeafikisha. Sio siku ya kuzungumza sana. Tulipata siku zetu hapo awali ambaye tulikaa tukazungumza, because we had clinics day last term. Tukakuwa na clinic days kila class tukakaa na tukazungumza na wazazi. Kwa hivyo leo hatutazungumza sana, muda pia imeenda. Yangu ni kuwakaribisha na pia kusema tuendelee kusupport wanafunzi wetu, kulipa fee kwa wakati, kujikaza. Najua ni kujikaza, mnajikaza ndio hata wao pia waweze kukaa hapa shuleni, tuweze kuwaweka shuleni na mwishowe waweze kufaulu, so that they will be able to achieve their goal, and that goal is success, nothing else. As you know, we are molding them. Tunawatayarisha kila upande ya maisha, kama ni dini, kama ni tabia, kama ni masomo, mumeyaona. Leo ni wanafunzi ndio wamezungumza, mimi sitazungumza sana kwa vile walishazungumza wakawaeleza nini inaendelea hapa shuleni, wako vipi, hali yao ya kimasomo walizungumza, ya kidini wamezungumza, vile wanakula walishazungumza, vile wanaishi kwa domo wamesema, vile tunawaangalia tunawajali washasema. So mimi leo sitasema, nimesema wacha wanafunzi wenu waongee na nyinyi. Kwa hivyo nitaifupisha hapa ndio tuweze kuswali na tuelekee na mambo zingine. Kabla sijaketi, nitakaribisha director wetu wa shule Mr. Abdi aweze kusema nanyi. Karibu.
Mgeni wetu mheshimiwa, wazazi, walimu, wafanyikazi wa shule, watoto, salamu alaikum once again. Najua poleni kwa wazazi ambaye hawakupata mahali kukaa, wamekaa kwa jua, naomba msamaha kwa hiyo. Na pia najua sala pia imefika, tutaweza kuharakisha ndio tuende tu swali. Baada ya kuwakaribisha wazazi wenzangu, siku ya leo ni siku ya kushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na pia kurudisha shukrani kwa wanafunzi wetu wa zamani ambaye walimaliza hii shule. Imenti ni ya sisi wote, na upande wa masomo walimu wanafanya kazi yao vizuri na hatuna tatizo, na pia upande ya madrasa tahfidh pia alhamdulillah, Tuko na walimu wazuri pia wanafanya vizuri, wapishi wetu wote nawarudishia shukrani kwa siku ya leo. Kwa sababu ya muda, mimi nitaongea kwa maneno mawili matatu. Ya kwanza ni mambo ya discipline. Wasichana wetu mashallah wako sawa. Unajua kila mtoto akikuja hii shule amelelewa mahali tofauti. Kujaribu kuwalete pamoja, kuambia hii ndio kanuni ya shule ni kazi. Because mwingine hata akiwa huko nyumbani mama yake hajamwambia enda osha sufuria. So hata kuosha nguo yake ni shida. So mwingine anajua kuosha, hata akiambiwa ingia jikoni atapika. So watu wakikuja hapa ni tofauti. Kirudi upande wa madrasa, kuna mwingine anakuja hapa hajui Fatiha, kuna mwingine amemaliza Bakara. So watu sio sawa. Sisi tunajaribu kufanya wote sawa, lakini wote wamefiti hiyo mahali kwa uwezo wa Allah na uwezo wa walimu wetu wale ambaye wako hapa, kwa usaidizi wenu na usaidizi wetu. So upande wa discipline tunajaribu kuwakaza, na mimi napongeza wasichana wangu wote, especially mwaka hii sijakuwa na kesi, lakini huwezi kosa moja ama mbili. Ile kesi tuko naye moja moja, wasichana wetu wakifika kidato cha tatu wanaona wako karibu kuruka kamba. Wakifika kidato ya nne wanatuangalia hivi hivi, wakiambiwa msifanye hivi, iko shida. Na hii wasichana sio wote, sisemi ni wasichana wote wakifika form 4 wanasumbua. Wale wasichana wanasumbua ni wawili, watatu, wanne. Na hawa wawili, watatu, wanne hatuwezi fanya waharibie wengine, tutawafukuza kwa radhi zenu na kwa radhi za shule pia, kwa sababu wasichana wana misbehave ni wawili na wanafanya wale watoto wengine class nzima wakose masomo. So wewe msichana wako ukitume hapa, amekuja kama peke yake na atatoka hapa peke yake. Mueleze, mwambie yeye, because wewe ndio unalipa school fees na yeye ndio maisha yake. Na Mwenyezi Mungu anajua kila mtu mahali ataelekea mwisho. Kuna mtu anajua. Lakini yetu ni kuwaelekeza. So nyinyi mko huko nyumbani, muelekeze, mwambie hawa, ukienda shule fanya bidii, usifanye makosa, ufukuze kutoka shule. Wacha tualike mgeni wetu wa heshima. Yeye anafanya na education hapa Meru. Atueleze, yeye ndo ako na storia yetu, labda sisi tunajisema tu hapa. Akuje kwezi kuwasalimia. Mkaribisheni. Moja, mbili, tatu. Asante.
Asanteni. Director wa hii shule ya Imenti North Muslim Girls, the principal, the teachers who are present, wazazi na wanafunzi, hamjambo. Good afternoon. I want to take the shortest time so that we share one or two and then we call it a day. Kwa jina naitwa Basweti Richard. I'm an Assistant Director, Quality Assurance and Standards, Ministry of Education, na ninafanya hapa kwa ofisi ya education hapa Meru. Yangu ya kwanza ningesema kwa unyenyekevu, wale wote ambao hatukupewa bahasha ama kupigiwa makofi, tunaweza jipigia one. Wale wote hatukupewa, hebu tujipigie tena, tena. Next time sisi ndio tutapewa, si ndio? Kuna grupu ingine haijakuwa recognized. Wakati wasichana walikuwa wanaimba, waliimbia tu mama. Tunaweza pigia wazee makofi matatu ya kilo. One, two, three.
Asanteni. Mikutano mingi ukienda unapata tu ni akina mama wana attend, lakini today ukiangalia the ratio is almost 60-40, which is acceptable, si ni kweli? Kwa hivyo tuendelee na moyo huyo ndio tusaidie wasichana wetu. Jambo la kwanza nataka kupongeza management ya shule hii pamoja na wazazi kwa kupanga sherehe kama ya leo. Sio kawaida mtu anakuambia asanti kwa ile umefanya, lakini kwa shule hii nimeambiwa kila mwaka tunaambiana nini? Asante. Ukipewa hata ile kidogo, what are you supposed to say? Unatakikana urudishe asanteni. Kwa hivyo management ya shule tunawapongeza sana. Sasa niongee kama sasa kwa mambo ya ofisi. Nataka kupongeza walimu kwa sababu ni vigumu sana shule ya Imenti North huko kwa ofisi tupate iko na issues. Tumetembea hapa, walimu wanajikaza. Syllabus coverage, I can say in every class at least iko sawa sawa. Pigia walimu wenu makofi. Na nyinyi mnatakikana kuweka bidii. What I request parents, ensure that mwanafunzi wako ndio acover hiyo syllabus. She must be always in school. Avoid absenteeism in school. Usikae na msichana yako nyumbani. Ensure that she is always in school. I know there are issues, school fees. The Ministry of Education huwa ina guide kwamba for those who can't, for one reason or the other, pay fees in time. Lipa ile uko nayo kwanza, then negotiate with the administration, hii balance utalipa lini, ndio msichana yako abaki wapi, akae shuleni, kwa sababu unaweza kaa na yeye the whole term ukitafuta school fees na atakuwa amekosa ile yenye anatakikana kuja kufanya shuleni. Jambo la pili, siku hizi tunapatiana midterm. Wazazi nataka munisikize, tunapatiana midterm na tumekuwa na holidays zenye zinafuatana kwa haraka haraka. Ensure you know msichana yako ametoka shule saa ngapi na siku gani, na atarudi shule kama ni midterm ama ni start of the term or end of the term, atarudi lini na anatakikana kuwa shuleni saa ngapi, kwa sababu hao wanafunzi hata kwao ikiwa ni the next shamba here, atazungukia town ndio akuje kufika shuleni saa ngapi? Ile last minute. Kama ameambiwa ni saa 10, atatoka hapa azunguke ndio akutane na wengine huko town wakule maandazi kwanza, ndio afike shule saa ngapi? Saa 10. The last second. Don't encourage that kind of behavior among our students. Kuna jambo lenye director amegusia ingawa hakusema vizuri. Transfer of students from one institution to the other. It has to be official. Transferring our student from one school to another, it must be official. And we have official transfer forms. Mzazi anajaza kwa ile shule anataka mtoto aende, anarudi kwa ile shule anataka mtoto atoke, anaenda kwa ofisi ya sub-county director penye anataka mtoto atoke, Aende kwa sub-county director mahali shule hiyo ingine iko, na kama iko outside the county lazima ipitie kwa county director of education, iende kwa region ndio ipelekwe Nairobi. So transferring wanafunzi kienyeji itakuja kuletea nyinyi shida, kwa sababu these students have been captured in our ministry NEMIS system. So we must know who is where at what time. We do not accept transferring of students in Form 3 and Form 4. Ukifika Form 3, you are already captured as a candidate for the next year in that school. So wewe mtoto anasoma Form 3, term 1 and term 2, term 3 unataka kumpeleka shule ingine, and Form 4 term 1 tena unataka aende shule ingine tofauti. So wazazi, tafadhali, hizo forms huwa zinapitia kwa mkono yangu, na tusigombane kwa sheria. Ikikuja nitakataa ama mwenzangu atakataa, hata kwingine. Kwa hivyo ensure kama mtoto amesoma form 1 and 2, wacha amalize form 3 and 4, kwa sababu next month we are registering form 3s as candidates for KCSE 2022. Kwa hayo machache na mengi, asanteni, Mungu awabariki.
Okay, thank you Mr. Basweti. Nadhani wazazi wamesikia na wanafunzi pia, na tunashukuru kwa hayo. Tunamalizia sherehe yetu. Kabla tufanye maombi ya kumalizia, labda niwaelekeze kutoka hapa mtaelekea wapi. Cha kwanza tutaelekea kwa maombi, tutaswali, kukaribisha Mwalimu Ahmed atufungie na maombi na pia afanyie maombi form 4 class. Ndio Mungu awaelekeze wafanye vizuri na tuweze kusherehekea siku kama ya leo next year also. So Mwalimu Ahmed au Mwalimu Adan, yeah. We have so many.
Alhamdulillah wa baad. Kwanza kabisa nazungumza kidogo dakika moja, nishukuru viongozi wetu na vile vile walimu na wazazi. Allah Subhanahu wa Ta'ala awape nguvu ya kuweza kufanya kazi kama hiyo. Sasa insha Allah tutasoma kidogo aya moja ya Qur'an na dua kwa wanafunzi wote, walimu wote na viongozi wetu vile vile. Allah Subhanahu wa Ta'ala awape tawfik ya kuweza kusimamia hili jambo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Sadaqallahul 'azim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ورزقا واسعا وقلبا منورا وتوبة نصوحا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت.